Aisee, hongera sana bwana.
Na asante.
Tumanina.
Tayari mimi naomba niende.
Eh?
Naomba niende. Nachelewa na naitwa huko watu kabisa.
Wapi?
Nataka niende.
Wewe unakunywa? Mzima lakini? Do. Shwari. Bwana, si unajua. Niambie lakini. Hapa tuna nani, tunatafuta tafuta habari. Sasa hela ipo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Kwa nini unaogopa au?
Ah, siogopi.
Au na wewe ni msanii?
Ah, kwa hiyo wewe ni comedy au?
Bana, oa shwari.
Eh,
Kama kawa. Tuko live. Sasa unaogopa nini?
kwa hiyo hapo unanirushia channel gani hiyo? Unanirushia channel gani?
Channel 10.
Channel 10.
Channel 10.
Nimefungua
Umefungua mrija kabla hajalipa. Bana, changamoto za kazi zikoje ndugu yangu?
Ya, hiyo live kwa. Hiyo serious kweli au comedy?
Hiyo serious.
Eh?
Hiyo serious.
Sasa mbona upo ki comedy comedy sasa?
Yaani serious iliyochanganyikana na comedy. Au sio nani au una haraka mama?
Ah, okay.
hapa.
Tunaweza tukakuungisha hata za 2000, kuna vijana wetu umeona yule naye hajanywa. Bana mtazamaji, shika. Tuko live na tumekuja hapa kuongea na wafanyabiashara kuhusiana na biashara wanazozifanya na changamoto za biashara zikoje zikoje. Bwana mkubwa anachonga viti, utavipata kwa bei nafuu kabisa, lakini mama yuko hapa anauza juisi, unaweza ukaletewa popote pale. Na hapa tupo wapi?
Kitonga.
Tupo hapa Kitonga. Kama uko maeneo ya Kitonga hapa basi unaweza ukaletewa juisi, na kama uko popote pale basi kikubwa kusapotiana. Juisi shilingi ngapi mama?
500.
500. Na tunaona kina mama wengine wanabweteka nyumbani, hawafanyi kazi, hawajishughulishi. Je, kwa nini wewe, kitu gani kimekuhamasisha mpaka uweze kupambana namna hii?
Kutokana na ugumu wa maisha.
Kutokana na ugumu wa maisha. Je, labda si umeolewa lakini na una familia?
Nimeolewa. Ndio.
Na je, baba nani, ina maana hakizi hela yake haikizi nyumbani mpaka wewe unapambana?
Ina kizi, lakini sasa ndio hivyo maisha kusaidiana, kuna leo na kesho.
Okay. Na hatujajua jina lako, umesema unaitwa nani? Usiogope.
Mi Mama Esther.
Mama Esther, unaogopa kutaja jina lako halisi? Kwa nini sasa?
Hamna, Mama Esther tu inatosha.
Bana, tunaona unauza juisi. Je, juisi ambayo unauza labda huwa unatangaza kwenye mitandao au huwa utangazi?
Kwa sasa hivi sitangazi, lakini bado ndo
Kwa sasa hivi bado. Na je, malengo ya biashara yako umeshafikia malengo au bado hujafika malengo pale ambapo unapahitaji?
bado sijafika malengo.
Na una changamoto gani katika biashara yako ambayo hata serikali ulitamani wakusaidie kupitia biashara yako? Au mtaji upo wa kutosha, vifaa vya kutengenezea au kitu gani hasa ambacho kina changamoto ambayo ulionayo?
Changamoto hakuna biashara sio na changamoto. Changamoto zipo lakini ni za kawaida.
Za kawaida. Okay, na upungufu ambapo upungufu wako mkubwa labda kila kitu kiko sawa, au hata kama kuna mtu anataka akuajiri, upo tayari kuajiriwa au hivi hivi kupambana?
Hapana, sitaki kuajiriwa.
Ila mtu akitaka kukuwezesha,
Aniwezeshe.
kuwezeshwa inawezekana. Mtazamaji, wa kina mama wengi wamebweteka nyumbani, lakini angalia mpambanaji huyu anaendelea kupambana na maisha mengine yanaendelea. Na kiasi kwa siku unaweza ukauza juisi ngapi au ndoo moja?
Naomba tu ndoo moja kubwa.
Msamaha namba shika. Nili moja tu. Nataka nini? Ndoo moja tu. Na ndoo moja una ndoo moja inaonekana biashara ni nzuri mpaka ndoo moja nzima inaisha. Nishikie mkononi sasa, ukiweka hapa sitachafuka. Ndoo moja inaonekana, ndoo moja unaweza kupata faida kama kiasi gani?
Faida ya kawaida tu.
Kweli maana wanasemaga faida ni siri ya mtu. Faida siri ya mtu. Na hii juisi unayouza ni ya nini?
Hii juisi ya parachichi nimechanganya passion na embe.
Na kuna mtu alikufundisha labda kutengeneza juisi za namna hii, yani wewe mwenyewe?
Dada yangu alinielekeza.
Dada yako.
Na ulimlipa, ilikuwa shuleni au mtaani tu nyumbani alikuelekeza?
Alikuja tu mara moja kutoka nyumbani akaja akanielekeza na jinsi utakao tengeneze hivi hivi.
Aisee, hongera sana bwana.
Na asante.
Tumanina.
Basi wewe tayari mimi naomba niende.
Eh?
Naomba niende. Nachelewa bwana, hii kiokota nataka kabisa.
Wapi?
Nataka niende.
Dada tunashuti, sogea kule basi tunashuti dada yangu vipi?
Wewe nataka niende.
Eh?
Nataka niende.
Sasa mbona mama unaniwekea maji nani?
Si maji yako.
Eh?
Si maji yako.
Kwa hiyo kama mnashuti ndio nipige na maji, si ndio?
Amna.
Sasa aliyekupiga na maji nani? Dada ndo alikuwa ameshika maji, dada shika maji yako. Dada ndo alikuwa ameshika maji. Dada ndo alikuwa ameshika maji. Mimi sasa mimi mtangazaji, mimi hapa nilikuwa na mmoja nimeweka hivi mic mikono miwili. Huyu dada ndo alikuwa ameshika maji mawili, limoja amekupiga nalo, limoja ndo hilo amebaki ameshika. Sasa mimi nimekupiga saa ngapi?
Hivi mbona mnashindwa kuwa na ustaarabu? Mtu anapita na mambo yake kichwani kashavuruga na maisha yake, nyewe mnampiga na maji. Haya, mnampiga ili iweje? Eti dada, alionipiga na maji nani?
Mungu wangu.
Maji aliyeshika ni dada. Mimi hapa nimenunua juisi. Eti blaza, nani aliyempiga na maji hapa?
Ah, mimi sijui, mimi sijaona, mimi sijaona.
Sema ukweli kama nimempiga mimi.
Mimi siko pamoja. Sisi tunapita, si mwanzo tunapita hii njia. Ndio maana nauliza alionipiga na maji ni nani?
Sasa unaniangalia mimi ndo mimi nimekupiga na maji, nikague basi kama nina maji nikague.
Yaani ni wewe au
Ah, nyewe makomedi mnanichanganya. Hebu nipishe niende mimi.
Eh? Mama, mama hii kesi.
dada samahani. Alionipiga na maji ni nani? Yaani maji na maji ni nani?
Ah ah. Hebu nipishe bwana.
Ah ah, dada usiondoke, mimi nipo serious. Mbona unaondoka?
Sasa mama unaniuzia kesi?
Nyewe bwana mnajuana, nipishe.
Mama nimecha nchi yangu bwana. Poa. Eh bana mama. Eh bana, sijakata. Eh bana, mama. Tumemzingua mama kidogo. Mama pole.
Haya bwana sasa.
Ulipata pressure.
Ndio mnataka nishangane.
Kesi tena.
Yeye tuje tena.
Hongera sana. Guys, mwendo mmoja. Umsala nilitaka nimpe mwamba lakini nikaona mama ngoja aucheze, lakini eh bana, yote kwa yote tuendelee kufuatiliana. Mzee baba njoo basi tupige hata story mbili tatu.
Ah, mimi comedy siwezi.
Eh?
Mimi comedy siwezi.
Comedy weze.
Ah, mimi comedy.
Njoo basi tunaongelea nani kuhusiana na
Okay. Nyie mkitaka kufanya mambo sawa, lakini mimi
tunakuwaje kuhusiana na viti na nini? Au umeviweka tu hapa?
mimi mambo mimi sio, mimi mambo mimi siwezi.
Uweze?
Ah, mimi
Sio comedy, hatukuchezeshi kama na wewe.
comedy mimi siwezi bwana.
Wewe serious?
Ah, mimi hata serious siwezi.
Eh? Haya, sasa hivi tunakuwa serious, nafungua tena kipindi.
Yaani mimi
Na mtazamaji, moja kwa moja, jina langu naitwa Matombolonyo na hii ni taarifa ya habari ya adhuhuri, na hapa mbele yako tuko na mfanyabiashara ambaye anatengeneza hizi ni furniture.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
sasa mimi mambo siwezi bwana.
Eh? Amesema hizi ni furniture, anatengeneza viti pamoja anachonga vinyago, na vinyago hapa anavyochonga, kama unasikiaga vinyago vya mpepule basi anavichonga mheshimiwa hapa. Vinyago vya mpepule mnauza bei gani?
Ah, mimi bwana mambo siwezi.
Uchongage vinyago?
Ah, vichango vinyago vinyago siwezi.
Vinyago uchongi? Amesema majeneza?
Eh?
Majeneza.
Ah, mimi mambo siwezi. Mambo
Amesema majeneza hata manne kwa siku anayachonga kwa sababu ana uzoefu na hiyo kazi na hajaanza leo, alianza kitambo tu. Na majeneza soko lake likoje?
mimi mambo basi siwezi bwana.
Eh?
Comedy mimi.
Oh. E bana, hizo hapo mwanangu.
Eh, free.
E bana, tuko fresh na imani umeenjoy. E bana, niko na wasanii wangu hawa jamani, msije mkaona mkashangaa. E bana, hii ni timu yangu, crew yangu. Mzee wako Kiwasha MC Mariana yuko hapa.
Kama kawaida mwanangu si unanijua? Nachinja mwanangu kama kawaida.
Nyuma ya kamera yuko dogo Sajadi. Nenda pale Instagram follow kama Sajadi, utamkuta pale, utakuwa umetisha kinoma noma. TikTok pamoja na Instagram msearch dogo Sajadi, lakini mcheki MC Mariana kote kule.
MC Mariana.
Huyo hapa bwana mkubwa ajitambulishe bana, TikTok tunakupataje?
Sule Boy.
Sule Boy, YouTube au sio?
Sule Boy, Sule Boy, Sule Boy.
Bana pale unajua pale umenibutua kweli ujue.
Ni changamoto kwenye kazi, lazima ufanye
Changamoto ndo nipige kama vile ndugu yangu.
kuleta ule wasi. Unajua ukidanganya, ukijidanganya wewe mwenyewe unamdanganya na mtazamaji, au sio?
Okay.
Kwa lazima ufanye kweli.
Lakini mama kaipokea hii.
Mama kasanuka.
Ah, kapagawa hatari mwanangu.
Eh bana, tuendelee kuenjoy hapo hapo. Jina langu naitwa Lupyana Classic.
Unajua mwanangu mimi nachinja, nachinja nzima
Alipouliza ile swali mimi nikacheka, nikaona anasema wenyewe mpo wote katika kazi zenu hizi za kuchekesha.
fresh.